Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri ya sura Yunus aya nambari 54 leo tunaingia. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walau anna likulli nafsin dhalamat ma fil ardi laftadat bi. Walau anna, lau ingekuwa, walau anna, lau ingekuwa, likulli nafsin, kwa kila nafsi, dhalamat, ambayo ilifanya dhulma, nafsi hiyo ingekuwa ma fil ardhi, yale yote yaliokuwa ardhini ni ya kwake yeye, ingekuwa nayo, basi laftadat bihi, ingejikomboa kwa mambo hayo. Walau anna, lau ingekuwa, likulli nafsin, kwa kila nafsi, dhalamat, ambayo ilifanya dhulma katika ardhi hii, ingekuwa nafsi hiyo ma imemiliki ma yale ambayo fil ardhi, yale kwa ardhini yote ni milki yake, basi laftadat, engejikomboa bihi, kwa mambo, yani ingekubali kutoa yote hayo, lakini asalimike kutokana na shida ya siku hiyo. Engekubali yale yote yaliyo duniani ya kwake ayakose, lakini engeyatoa kwa kusalimika yeye. Wa asarru nadama, na wale viongozi wa ukafiri waliokuwa wakiwaita watu katika upotovu, wa asarru nadama, watasirisha majuto yao. Watajuta, lakini kule kujuta kwao kwa aibu, wanasema vijana wa leo watachikichia, wasionekane kwamba sasa wanajuta, kwa sababu wakianza kujuta wakionekanwa, wale wafuasi sasa watawakamata wao, vipi, mbona sasa mnafanya hivi? Kwa watajifanya kuchuna kama vile hawajuti, kumbe wanajuta ndani kwa ndani ya roho zao. Lakini wa asarru nadama, watasirisha majuto yao, yani kule kujuta kwake yule kiongozi atafanya siri, atajuta kwa siri siri. Wakati gani huo? Lamma rau aladhaba, pale watakapoioneshwa adhabu, watakapoiona adhabu. Wakudhiya bainahum bilqisti, na watahukumiwa baina yao kwa uadilifu. Wa hum la yudhlamuna, na wao hawatadhulumiwa. Walau anna likulli nafsin, lau ingekuwa imemiliki kila nafsi, dhalama, ile nafsi ambayo ilidhulumu, ingekuwa nafsi kila iliyodhulumu imemiliki ma fil ardhi, yale yote yaliyokuwa ardhini ni milki yake, laftadati, basi engejitoa fidia bihi, kwa mali hizo, ili yeye asalimike. Wa asarru nadamata, na watajuta lakini watasirisha majuto yao. Wakati gani huo? Lamma rau aladhaba, pale watakapoona adhabu. Wa qudhiya bainahum bilqisti, na watahukumiwa baina yao kwa uadilifu. Wa hum la yudhlamuna, na wao hawatadhulumiwa. Walau anna likulli mushrikin, lau ingekuwa kwa kila kafiri, mushrikin billah, yule aliyemshirikisha Allah, jamian ma fil ardi, yote yaliyo ardhini, min amwali nafisa, miongoni mwa mali nafisa zenye thamani sana, zote hizi zingekuwa ni za kwake, la ja'alahu muqabil, engezifanya mali hizo ni mkabala, fikakahu, ya kikomboleo chake, min adhabi llahi, ya kumwokoa na adhabu ya Allah. Lakini engefanya hivyo lau utiha lahu, lau kama engepewa nafasi yeye, an yaftadi bihi, ya kutoa fidia, basi engetumia nafasi hiyo ya kutoa mali zake zote za ardhini alizomiliki asalimike.
Wa akhfa almushrikuna nadam, wataficha makafiri majuto yao, ala kufrihim, juu ya kufuru zao. Wakati gani? Lamma shahadu aladhaba, pale watakaposhuhudia adhabu, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Wa qadha Allahu bainahum, atahukumu Allah baina yao bil adli, kwa uadilifu. Wa hum la yudhlamuna, na wao hawatadhulumiwa. Wa innama yujzauna, lakini si vinginevyo watalipwa, ala a'malihim, juu ya matendo yao. Walau anna likulli mushrikin, lau ingekuwa kwa kila mushrikina kafiri yule aliyemshirikisha billahi, kumshirikisha Allah, ingekuwa kamiliki jamia ma fil ardhi, yote yaliyoko ardhini, min amwali nafisa, miongoni mwa mali za thamani sana, la ja'alahu muqabila, basi engezifanya mali hizo ni mkabala au kama ni kizuizi chake, fikakahu, cha kumkomboa yeye, min adhabillahi, na adhabu ya Allah. Lau utiha lahu, lakini atafanya hivyo lau kama engepewa nafasi, an yaftadi bihi, kutoa fidia kwa mali hizo engefanya. Wa akhfa almushrikuna, wataficha makafiri nadama, majuto yao, ala kufrihim, juu ya kufuru zao, lamma shahadu aladhaba, pale watakaposhuhudia adhabu, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Wa qadha Allahu bainahum, na ataamua atahukumu Allah baina yao, biladli, kwa usawa au kwa uadilifu. Wa hum la yudhlamuna, na wao hawatadhulumiwa. Wa innama yujzauna, lakini si vinginevyo watalipwa, ala a'malihim, kwa mujibu tu wa matendo yao walivyotenda. Basi ala, zindukeni nyie, inna lillahi, hakika ni kwa ajili yake Allah, ma fi samawati wal ardi, vyote vilivyoko mbinguni na ardhini. Ala, tambueni, inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Allah ni ya kweli. Walakinna aktharahum la ya'lamuna, lakini wengi wao hawalijui hilo. Ala, tambueni, inna lillahi, hakika ni vyake Allah, ma fi samawati wal ardi, vilivyoko mbinguni na ardhini. Ala, tambueni vizuri, inna wa'da Allahi, hakika ahadi ya Allah hakun ya kweli. Walakinna aktharahum la ya'lamuna, lakini wengi wao hawajui. Ala, tambueni, inna lillahi wahdahu, hakika ni kwa ajili yake Allah peke yake, mulku ma fi samawati, ufalme na umiliki wa vile vilivyoko mbinguni, wa mulku ma fil ardhi, na umiliki wa vilivyoko ardhini. Ala, tambueni, inna wa'da Allahi, hakika ahadi ya Allah, biiqabil kafirina, ya kuwaadhibu makafiri, waqi'un, ilo jambo litatokea, la miryata fihi, halina mashaka ndani yake. La miryata fihi, halina wasiwasi ndani yake. Walakinna aktharahum la ya'lamuna dhalik, lakini wengi wao hawalijui hilo, ndiyo maana fayashukuna, wanatia wasiwasi, wanatia shaka. Ala, tambueni, inna lillahi wahdahu, hakika kwa ajili yake Allah peke yake, mulku, umiliki, ma wa vile vyote, fi samawati, vilivyoko mbinguni, wa mulku ma fil ardhi, na umiliki wa vile vyote vilivyoko ardhini ni wake yeye. Ala, tambueni na mzinduke, inna wa'ada Allahi, hakika ahadi ya Allah aliyoitoa, biiqabil kafirina, ya kuwaadhibu makafiri, waqi'un, ilo jambo litatokea tu, la miryata fihi, halina wasiwasi kwenye jambo hilo kabisa. Walakinna aktharahum la ya'lamuna dhalik, lakini wengi wao hawajui hivyo kwamba ahadi ya Allah inakuwa ni ya kweli. Ndiyo maana fayashukuna, wanatia shaka kwamba kweli, lakini watalipwa. Maana kuna wakati mtu anapatishwa shida mpaka anatia sema hawa kweli watalipwa kweli hawa, wanatia mashaka kwa sababu hawajui wengi wao ahadi ya Allah kwamba ni ya kweli. Huwa yuhyi wa yumitu, yeye Allah ndiyo mwenye kuhuisha na mwenye kufisha. Wa ilaihi turjauna, na kwake yeye tu ndiyo mtarejeshwa. Ilikuwa Kiarabu kilugha isemwe vipi? Waturjauna ilaihi, waturjauna ilaihi, lakini imeanza ilaihi turjauna, kwake yeye tu ndio mtarejeshwa, kuonyesha kwamba hasri kwa maana hakuna pengine pa kurudi kwake.
Huwa yuhyi wa yumitu, yeye ndiye mwenye kuhuisha na kufisha. Wa ilaihi, na kwake yeye tu, turjauna, ndiko mtaporejeshwa, si penginepo. Huwa subhanahu, yeye aliyetakasika, yab'athul mauta, ndiye mwenye kufufua wafu, wa yumitul ahyaa, na ndiyo mwenye kufisha walio hai. Wa ilaihi wahdahu, na kwake yeye pekee, turjauna yaumal qiyama, mtarejeshwa siku ya Kiyama. Fayujazikum, mtarejeshwa ili akulipeni. Fayujazikum, akulipeni ala a'malikum, juu ya matendo yenu. Huwa subhanahu, yeye aliyetakasika, yab'athu lmauta, ndiyo mwenye kufufua wafu, wa yumitu lahya, na anafisha walio hai. Wa ilaihi wahdahu turjauna, na kwake yeye pekee ndiyo mtakakorejeshwa, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Fayujazikum, akulipeni ala a'malikum, juu ya matendo yenu. Ya ayuha nnasu, enyi watu, kad jaatkum mauidha, kwa hakika yamekujieni mawaidha, kwa maana ya Qur'ani. Ilikuwa Allah aseme tu imekujieni Qur'ani, kad jaakum, kad jaatkum alqur'ana, imekujieni Qur'ani, lakini hakuitaja Qur'ani, kataja sifa za Qur'ani. Hizi ni sifa za Qur'ani, kwamba Qur'ani ni mauidha, innaha tadhkira faman shaa dhakara, katika sura nyingi zima. Katika Qur'ani ni tadhkira, ni ukumbusho. Ukumbusho ndio mawaidha hayo. Faman shaa dhakarahu, anayetaka na akumbuke na waidhike. Kwa hiyo kad jaakum, kwa hakika imekujieni mauidhatun, yamekujieni mawaidha kwa maana ya Qur'ani, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu, wa shifaun, na pia Qur'ani ni shifa, imekujieni ponyo la kuponya maradhi ya moyo, yale ambayo yanahusiana na mambo ya wasiwasi, shaka, mambo mengineyo shifa. Lakini pia maulamaa wengine wakafasiri shifa hii kwa maana shifaun maanawi na shifaun hisia. Wengine wakasema shifa ni shifa ya maanawi, ni shifa ya kuponyesha tu ya kimaana, maanake kuponyesha ule wasiwasi mtu alionao kwamba kweli tutafufuliwa, kweli kutakuwa na hili, kutoa inaponya, maanake inaondoa shaka. Lakini wakasema si shifaa ya kwamba mtu ndio aumwa akajitibie nini kwa Qur'ani. Wengine wamepinga hilo, lakini wengine wakasema hapana, shifaa hii ni shifaa katika hali zote mbili, ni shifaa maanawi na pia ni shifaa hisia, kwa maana inatibu kabisa Qur'ani, pia ni shifaa ya kutibu maradhi al-udhuwia, sio ya kalbia tu peke yake. Wengine wamesema ni shifaa lilqulubia, kwa maana ni shifaa ya kuponya maradhi yale ndani ya moyo, yale ya wasiwasi, shaka. Lakini wengine wakasema ni shifaan alqalbia, lakini pia waludhuia, ni shifa ya kutibu maradhi ya moyo, kwa maana mambo mtu ana shaka, ana wasiwasi, ana nini. Lakini pia ni shifa ya kutibu maradhi ya viungo, kwa maana ya kiwiliwili, mtu anaumwa na hichi, anaumwa na hichi, pia Qur'ani ni shifa. Na hii imethibiti hata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni kweli ni shifa hata kutibu maradhi ya udhuia. Ziko tu hadithi nyingi ambazo zimekuja kuonyesha kwamba Mtume kathibitisha hilo. Kwa mfano, kuna siku moja kuna mama mmoja alikuja kwa mama Aisha radhiallahu anha, alikuja na maradhi yake, kaja kutibiwa na mama Aisha. Mtume anaingia anamkuta yule mama tayari kashatibiwa, anaondoka zake. Akamuuliza Aisha, akaulizwa, umemtibia kwa tiba gani? Akamwambia, nimemtibia kwa suratul Fatiha, kwa maana nimemtibia kwa kutumia Fatiha. Akamuuliza, kitu gani kilichokujuilisha ya kwamba Fatiha ni dawa? Yani kama kwamba anamshangaa kwamba ulijuaje, maana kwamba umepatia kwelikweli kwamba ni dawa. Aliyekufahamisha kwamba wewe Fatiha ni dawa ni nani hasa? Tuelewane, si kwamba anamgomba eh? Kwa maana kwa kitendo hichi anakubali Mtume kwamba Qur'ani pia ni dawa, ni shifaa pia ya adhuia vile vile. Lakini hata masahaba walikuwa walijua hilo. Tuko pamoja? Kuna hadithi ambayo sahihi kama sikosei imesimuliwa na Abu Sa'id al-Khudri Walisafiri wakaenda katika safari zao na wenzake. Siku moja wakafika pahala wamefikwa na njaa na shida na machofu, wakaingia kwenye mji fulani, wakaomba msaada kwa watu wa mji ule wawasaidie angalau chakula. Hawakutaka kuwasaidia. Basi yule mkuu wao wa kile kijiji akang'atwa na nyoka. Tunaelewana? Mkuu wa kile kijiji akang'atwa na nyoka. Kwetu tutasema akadonwa na nyoka. Tena nyoka mwenye sumu mbaya hatari, yani sumu ambayo haicheleweshi kabisa. Sasa dawa hawana, wakapata kujua kwamba wale jamaa waliokuja wale wana miujiza wale, uko kwao wana mtume wale, na huyo mtume wao ana miujiza fulani, wale inaonekana mambo haya wayajua. Wakenda wakawaambia, jamani, kiongozi wetu kapata maradhi, kadhuriwa na nyoka, je, kuna mtu ambaye ajua tiba atutibie? Abu Said anasema mimi najua, lakini siwatibii mpaka mtupe mbuzi. Tuna njaa eti. Alafu sisi tumekuombea chakula ameshindwa kutupa. Siwatibu mpaka mtoe nini? Tusende mbele kwanza, tubaki hapa kidogo. Wewe ukiwa waumwa mtu akwambia unipe mbuzi unakubali? Si ushapata hutuba ya Ijumaa we? Shirikina mkubwa yule adai mbuzi, tupo eh? Ushapata hutuba ya Ijumaa hiyo kwamba yule kafiri, yule kafiri, mshirikina, mambo ya mbuzi tena, anadai na ng'ombe, anadai kuku. Sasa mimi nina njaa, sidai mbuzi alo, naliwa pesa unipi? Tadai mbuzi tena, mbuzi wenyewe najua mwenyewe. Sio kwamba kila ukidaiwa mbuzi watu wenda chinjia shetani eh? Wale walidai mbuzi wenda jichinjia wenyewe wakali. Kwa hiyo na waganga wengine wache wadai mbuzi wakapate viteweo nyumbani mwao, atia kwenye friji wiki nzima. Aka sasa kwani hapa Mtume aliwakataza? Wakatoa mbuzi. Abu Said al-Khudri akamtibia kwa suratul Fatiha, akasoma Fatiha, akampulizia pulizia, jamaa akanyanyuka pale pale. Alipofika kwa Mtume sallam akazungumza, akaeleza Mtume, jamaa mumbakisha kidogo hiyo mbuzi kidogo na mimi mnipatie. Sasa hii ni sunnatul iqrari jamani eh? Kwamba Mtume anajua kwamba Mama Aisha katibia kwa sura Fatiha, Abu Said al-Khudri katibia kwa sura Fatiha, tena katibia mpaka maradhi ya kung'atwa na nini. Sio kutibia majini tu kama unafahamu kwamba Qur'an inatibia majini tu, a. Maana sisi tunajua kwamba tiba, lakini ya kutibia ruqya, ya kutibia nini? Majini. Mtu kang'atwa na nyoka shekhe, anatibiwa, tiba yake sura Fatiha. Lakini mimi nawe uking'atwa na nyoka usije ukatibia Fatiha eh? Nenda hospitali waja kufa bure bure. Unajua kwa nini? Si hatuna imani ati. Na madhali huna imani, sumu itapanda mpaka kichwani, utakufa. Kwa sababu kule Allah amesema kwamba Qur'ani ni hudan wa shifa, lakini lilmu'minina, kwa mwenye kuamini. Wala yazidu dhalimina illa khasara. Asiamini haimtibu, haimzidishi ila khasara. Kwa hiyo unapotibiwa kupitia Qur'ani, na ndio maana kuna hadithi moja Mtume sallam akasema, man la yashfi alquran fala shifaa la, asiyetibiwa na Qur'ani huyo hana dawa ya kutibika tena. Hii yote inaonyesha kwamba Qur'ani ni nini? Ni shifaa ya kalbia na hata udhuia pia. Tunaelewana jamani? Ibn Taymiyyah rahimahullah ametoa fatwa akasema hakuna dhambi, hakuna ubaya kuandika hata baadhi ya aya fulani au sura fulani halafu ikafutwa na maji watu wakanywa au wakajipaka, hakuna ubaya. Tuko pamoja? Lakini sisi tunaojinasibishia na madhhabi ya Ibn Taymiyyah, maana leo mtu amkubali, kuna baadhi yetu wakataa sema Qur'ani wakubali kuwa ni dawa, lakini sio tena mambo ya kunywa, sijui ujipake, hiyo hakuna bwana, huo ni bid'a, ni uzushi. Dawa ni kwamba usome mwenyewe tu. Mtume aliambiwa kula birabbil falaq, soma, au asome mtu ajisomee tu mwenyewe basi. Sawa. Akishasoma alikuwa anafanyaje? Na anajipaka eh? Sasa tena ushai ubaya uko wapi? Hamjanifahamu bado?
Yani Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah alikuwa na tabia yeye, ikitokezea mtu anambishia, mfano wakafanya mjadala, alikuwa hapati tabu kutafuta hoja yeye. Ajua hoja atapewa na yule yule hasimu wake. Ile unayoitoa wewe hiyo hiyo ndio naye ataitumia. Ndio kama hivyo unasema bwana hakuna kusomewa, mtu ajisomee mwenyewe, wala hakuna sio mambo tena sio ujipake Qur'ani, hakuna bwana, Qur'ani hailiwi, hailipakwi, si ndio? Kwa sababu mtume aliambiwa soma. Je, alipokuwa akisoma falaki alifanyaje baadaye? Si anafanya hivi, sio? Halafu anafanyaje? Alikuwa akijipaka nini sasa? Ajipaka Qur'ani. Kwa hiyo yafaa haifai? Wewe sema haifai. Ukisema haifai maana yake mtume kakosea. Na haiwezekani kwamba mtume akosee iwe wewe umpatia. Itakuwa wewe ndio mkosefu, yeye ndio mpatiaji. Kwa sababu yeye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. Kama ambavyo hafanyi mambo ya kisheria kwa mapenzi yake. Jambo likiwa la kisheria anafanya kwa sababu ndiyo sheria inafaa kufanywa vile. Kwa hiyo ya ayyuhalladhina, ya ayuhan nasu, enyi watu, kad jaatkum mau'idha, yamekujieni mawaidha. Ni Qur'ani hiyo, imetajwa sifa zake kwamba Qur'ani ina sifa ya mauidha, lakini pia washifa min rabbikum, mawaidha yanatoka kwa Mola wenu, lakini pia washifaun, na pia ni shifa, ni ponyo. Ponyo la kuponya nini? Lima fi sudur. Kwa wale waliokataa kwamba Qur'ani sio una maradhi yako ukajisomee Qur'ani, wanakataa kwa sababu aya yenyewe imetaja kwamba ni ponyo la nini? Lima fi suduri, sio lima fil badan, kwamba una shetani wako huko, ni shifaun lima fi sudur, sawa. Lakini ziko hadithi zimekuja kuonyesha kwamba hiyo shifau ni sio kwenye suduri tu peke yake. Nafahamika jamani? Wa shifa, na pia ni ponyo, ni dawa, lima fi suduri, ya kuponya yaliyomo ndani ya vifua vya watu. Lakini pia wahuda, hizo ni sifa zake. Qur'ani pia ni uongofu, lakini pia warahma, ni rehma kwa nani? Lakini lilmu'minina. Yote hayo yamenasibishwa na lilmu'minina, kwa wenye kuamini. Kwa maana asiyeamini shida. Tuko pamoja? Lakini pia hapa lilmu'minina, kwamba ponyoni kwa waumini tu, si ndio? Swali linakuja, ina maana Qur'ani hata tukikubali kwamba ni dawa ya kutibu hayo maradhi ya viwiliwili, pia iwe ya kawaida tupo, iwe ni maradhi ya madudu, iwe ni maradhi mengine, kwamba ni kwa waumini, ina maana kafiri hafai kutibiwa kwa Qur'ani. Tuko pamoja? Hafaa kutibiwa kafiri kwa Qur'ani. Tuko pamoja? Yule aliyemtibia Abu Saidi akadai mbuzi hakuwa Muislamu yule. Tuko pamoja? Yule mfalme au mkuu wa kile kijiji ambacho wao walikwenda kuomba msaada wakakataliwa. Kwa nini walikataliwa? Ni kwa sababu walikuwa hawakubaliki, hawakuwa waumini, lakini alitibu na hakutumia miti, alitumia nini? Qur'ani na Suratul Fatiha ndio aliyoitumia. Nimesema mimi nawe tukitonyoka shia tunusuru Allah, lakini nenda hospitali mbio, usije ukasema tena alhamdulillah tujitemea sema utakufa. Tu wenyewe uko unasoma ukasema lakini kweli hii. Lakini wallahi thumma wallahi ni dawa tosha ya kutibia maradhi ya sumu yoyote yale. Mnyama yote mwenye sumu Fatiha inatibia, awe nyoka, Awe sijui tandu, sijui awe nge, sijui yoyote yule mwenye sumu, Suratul Fatiha ni tiba. Nasomea, nafanya kutema mate pale, unasomea kama na maji, anakunywa mtu. Shekhe, sumu haisambai, lakini lilmu'minina, kwa mwenye kufanyeje? Kuamini. Hii kuamini hapa inakusudiwa kuamini gani? Si kuamini kwa maana kwamba kwa imani kwa maana ya Muislamu. Kuamini. Tufahamiane uzuri eh? Ndio maana tukasema kwamba usije ukaleta mjadala kwamba kafiri hafai kufanyeje? Atibiwa na ataponya. Maadhali kafanyaje? Kaamini. Kwani wallahi dini tuwakubali, lakini wanakubali hivyo. Tena anajua sana anatoka safari huko enda kwa ustazi, bwana nimekuja bwana. Akashaamini kwamba huyu aweza kunitibu na visomo vyake huyu vya tibia hivi. Ila dini yako hajaikubali. Lakini tiba yako wanaikubali, na ndio msingi wa tiba. Msingi wa tiba yoyote hiyo iliyokuwa ndio na iliyokuwa sio ni imani. Kuna watu shekhi wala hawana utibabu, na watibia watu na wapona. Si keshaamini mwenyewe kwamba bonge la mganga hili, basi atafutiwa majani majani hapo akapewa pewa, yeye mwenyewe anaamini kapewa, na wanavyojua kuaminisha ndio wanaita kilinge wenye wao. Kwa sababu unapokuwa mtabibu lazima umfanyishe mtu kuamini ile tiba, kwa sababu ili atibike lazima aamini. Nafahamika? Wale wanaokwenda akapigiwa wanafikiri hawaponi, wale wapona wale wengine, walafu wakapigiwa viwale watu wakaimba, alafu jamaa akadondoka, anakwenda mtu anamkamata bichwa anawekana lake, kila mmoja anaanguka kwake. Wengine wapona wale. Kwa sababu gani? Keshaamini na hajachukua shetani wowote. Pengine yule mganga akajifanya mwenyewe tu, brrr, shetani ana shetani hata mmoja ana. Lakini kwa sababu yeye kaamini kwamba mganga bwana ataenda kusifia bwana, akapandisha jini kubwa atoka povu. Kuna mmoja aliniambia, anaambia ustazi, mie nikiwa sina pesa, nikitaka pesa naweza kutafuna ulimi. Mmoja anaambia, naambia shehe, natafuna ulimi, napanda shetani nikatafuna na ulimi nikitoka damu. Asema yeye jamaa na shetani kubwa kweli kweli, mpaka damu za, nasema ninajitafuna ulimi. Wewe si utatua ukiambiwa toa milioni watoa. Papatiko na damu zinamtoka na povu za ulimi, kajitafuna ulimi kusudi. Sana pesa wewe. Sasa waliokwenda kutibiwa wanajua da jamaa tena na majini mengi, katoka mara kaja na mwingine, bwana kwa nini nakwenda zangu hapo. Kaja mwingine. Kumbe hana hata mmoja. Atakuja 100 akitoka huyo kabla nakwenda zangu kwa nini, kaja mwingine, mpaka mnasema basi tena, basi tena jamani, watu wakomee hapo. Tawire. Basi wanakomea kweli, hapa ndi mwingine tena, washapita kama 10 huko nyuma. Kumbe hata mmoja hayupo. Ni ekta tu usanii. Lakini mtu anafanyeje? Si ndivyo kashaamini. Akitoka pale apewa dawa, enda tibiwa, enda mtibu. Kashaamini. Lakini si hatuponi kwa sababu dawa zenyewe huamini dawa. Tuko pamoja? Huamini dawa. Wajua kwa nini huamini dawa? Kwa sababu sijui nisemeje, makosa sijui yako wapi, kwa watabibu au watibabiwa. Wote wawili wana makosa. Watibabiwa wana makosa, hawataki kuamini, wataka kila kitu waambiwe, basi hawaponi. Tuko pamoja? Hawaponi. Unakwenda basi, ustazi wewe niandikie tu dawa, niandikie. Tupo eh? Basi unaandikiwa, ukiandikiwa unaanza kudharau pale, kumbe dawa yenyewe ndio hii. Pale nyumbani pale sina yako pale uwanjani wale majani kama haya. Kumbe dawa yenyewe ndio hii. Unaanza kudharau, hujatumia, huponi. Lakini ile akiitengeneza yeye mwenyewe hujua chochote, akupa dawa natumia tu. We unaamini tena, kana akikudai 100,000 au 200,000 wasema dawa ghali hiyo.
Inaonekana haipo, nena nakwambia haipatikani hapa, yapatikana Rwanda. Kumbe yapatikana nyuma ya nyumba yake. Alafu ushadaiwa 200,000, unajua kwamba hilo bonge la dawa, si ndio? Ukiletewa kwenye chupa yenyewe unaamini kwamba hii dawa. Hujui kilichotumika, utakunywa kwa imani. Lakini umefahamishwa kachukua watu, waanza kudhara, ndio hii kweli. Utakuwa wajaribu uponi. Ni imani jamani. Kwa hiyo tiba, lakini lilmu'minina, kwa mwenye kuamini. Ukishaamini kwamba huyu tiba yake mie naikubali, utapona kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini madhali huamini ile tiba, huwezi kupona. Na hata ukipona inakuwa sawa sawa na kipofu kuangusha dodo. Akachukua kwipi anapopoa dodo, sijui kama akiipatia itakuwa kabahatisha tu. Kwa hiyo msingi wa tiba ni nini? Ni imani kwanza.
Na watibabu watakuwa na makosa na wanaotibu kuandikia
Wao hawana makosa. Makosa ni kujiepusha yeye na kutokutuhumiwa vibaya, ndilo linalompelekea. Maana anaona wewe kushaniambia niandikie, anaona sasa kama siku nikilazimisha ataona mimi kama namuibia huyu. Tuko pamoja? Anaona huyu atahisi mimi kama nafanyeje? Nitamuibia, nitamtajia kitu kitofauti na kilivyo. Sasa hataki umuone, akawa atakuandikia, si basi atakwambia sasa katafute mtu fulani, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Uponi. Usidanganyane. Lakini kuna watu, shehe mwingine hapewi hata dawa. Hapewi hata dawa. Anakwenda kusimulia kitu kwa mtu, anampa tu kitu, pengine hakina chochote, anaweza mpa karatasi, haya chukua hii, hebu nenda nayo kaeke pale. Hapo kweli. Na kama utaifungua pengine hamna lolote. Lakini kaamini kapewa kitu kikubwa. Hapona. Walilmu'minina hapa sio kwa maana kwa Waislamu, tuhafahamiane uzuri. Usifahamu kwamba ni tiba kwa Waislamu tu, kwa maana kafiri hawezi kutibiwa na nini? Na Qur'ani. Hata kafiri atibiwa na Qur'ani, madhara atakuwa kafanyaje? Kaamini. Sio kaamini manake kaingia kwenye Uislamu. Tena kama atakubali kwenye Uislamu ndio zaidi.
inasema watu ya nasu
Kwa sababu imekuja yuhannasu, haikuja alladhina amanu, wametajwa nasu wote wote.
ya alladhina.
Naam. Kwa nasema kul ya ayuha nasu, enyi watu, kad jaatkum mau'izatun, kwa hakika yamekujieni mawaidha min rabbikum, yatokayo kwa Mola wenu, wa shifaun, na dawa ponyo, lima fi suduri, ya kutibia yaliyomo vifuani mwenu, wa hudan, na ni uongofu, wa rahmatun, na ni rehma, lakini lilmu'minina, kwa waumini. Kul, sema ya ayuha nasu, enyi watu, kad jaakumul Qur'anu, imekujieni Qur'ani, fihi tadhkirun, ndani ya Qur'ani kuna tadhkiru, ukumbusho, wa targhibu, na shajiisho, kuraghibisha watu, wa tarhibu, na kuna vitisho pia ndani yake, wa huwa shifaun, nayo pia ni dawa, lima fi qulubi, ya kutibia yaliyomo ndani ya nyoyo, min maradhi shaki, kutokana na maradhi ya shaka, wal irtiyabi, na wasiwasi, wa irshadin, na vile vile Qur'ani ina sifa ya kuongoza watu litariki alhaqi, kwenye njia ya haki. Wa fihi rahmatun lilmu'minina, na ndani yake kuna rehma kwa waumini. Fahum, basi wao waumini, muntafiuna bi, ndio wenye kunufaika na Qur'an. Waliokuwa hawaamini hawanufaiki na Qur'an. Tuko pamoja eh? Kwa tauli aliyekuwa yeye si Muislamu, akishaamini kwamba hii ni dawa kweli, atanufaika na Qur'an. Na kuna watu kweli wala si Waislamu wanufaika na Qur'an, tena kwa manufaa mengi kuliko hata unavunuika wewe unajiita Muislamu. Ya ayuhan nasu, enyi watu, kad jaakum alqur'anu fihi tadhkiru, Imekujieni Qur'ani ambayo ndani yake kuna ukumbusho wa targhibu na targhibu, yani raghibisho, maana yake shajiisho, wa tarhibu na vitisho, wa huwa shifaun lima fi qulubi, na pia ni dawa ya kutibu yaliyomo ndani ya nyoyo, min maradhi shaki, kutokana na maradhi ya wasiwasi, wal irtiyabi, na shaka, wa irshadin li tariqi alhaqi, na kuwaelekeza watu katika njia ya haki, wa fihi rahmatun lilmu'minina, na ndani yake kuna rehema kwa waumini. Fahum, wao waumini ndio muntafiuna bihi, wananufaika kwa hayo. Kul, waambie sasa, bifadhlillah, kwa fadhila za Allah. Bifadhili la, kwa fadhila za Allah, manake fadhili huna alquran alkarim. Kwa mujibu wa tafsiri Ibn Abbas radhiyallahu anhu, anasema bifadhili huna huwa alquran, ndio iliyotajwa nyuma eh? Kwa hiyo waambie bifadhilillahi, yani kwa fadhila za Allah, kwa hiyo Qur'ani ya Allah ambayo imekujieni, ambayo ni mauidha, ambayo ni shifa, ambayo ni huda. Bifadhlillah, kwa fadhila za Allah, maana kwa Qur'ani ya Allah, wa birahmatihi, wa rahmatu huna ani alislam. Tuko pamoja jamani? Tafsiri ya Ibn Abbas eh? Anasema fadhili hapa inakusudiwa Qur'ani na rahma inakusudiwa nini? Alislam. Kwa kule kukuleteeni Qur'ani ambayo ndiyo ina mawaidha, ambayo ina shifa, ambayo ina huda, na kule kukupeni Uislamu rahma, fabidhalika falyafrahu, kwa hayo tu basi watu na wafurahie. Watu huitoa ushahidi wa maulidi hii eh? Hapa nitajwa maulidi hapo jamani. Watu wa sheria katika usulu tafsiri wanakuambia siku zote unapotaka kujua aya inazungumzia nini, basi fandhur ila sibakiha wa siyaqiha, angalia nyuma kumekujaje, kumekuja nini, angalia na mbele kumekujaje. Nyuma ya aya hii imekuja kwamba kad jaakum mauidha eh? Imetajwa nini? Mawaidha ambayo ni nini? Ni Qur'ani yanatoka kwa Mola wenu, wa shifaa lima fi sudur. Kul, waambie bifadhilillah, kwa fadhila za Allah, yani za kuleta hiyo mawaidha, maana yake Qur'ani, wa birahmatihi, na kwa rehema zake za kuwafanya wao kuwa Waislamu. Fabidhalika falyafrahu, basi na washereheke, wafurahie hilo, si zaidi ya hayo. Kwa hiyo furaha wewe unatakiwa ufurahie kwenye mawili tu, ufurahie kwa kupitia Qur'ani ambayo ndani yake unapata mawaidha, unapata ponyo la kukuponyesha maradhi ya moyo na maradhi mengine. Lakini Qur'ani ambayo inakuelekeza kwenye njia za haki na kujaliwa kuwa Muislamu, kwa sababu inawezekana wewe ukapata ponyo, tupo pamoja, kwenye Qur'an, ukapata mauidha kwenye Qur'an, lakini usiwaidhike. Au hakuna hicho kitu? Ndio kingi zaidi hicho. Ukapata ponyo, ukapata mauidha, lakini ukakosa irshadi ila alhaq. Qur'ani yasema hivyo hivyo. Qur'ani inakataza, wewe unafanya. Kwa hiyo pale ina maana ile irshadi kwako imekosekana. Kwa hiyo wapo watu wanapata mauidha, wanapata shifaa tu kwenye Qur'an, lakini irshadi ila alhaqi hawapati. Manake inavyosema Qur'ani, yeye katika upande wa sheria hakubaliani na sheria zile, na ndiyo maana akasema kwamba hii ndio maana tukasema kwamba kwa yoyote katajwa nani? Nasu, kwamba watu wote washiriki kwenye hili, lakini kwenye haya kuna mengine, wengine wanatoka hawashiriki kwenye dawa. Aweza tibika yoyote, awe kafiri au Muislamu. Jamani, haya kama nilivyosema ni mambo ambayo yeshafanyika, wanasema mujarrab, yeshajaribiwa, manake yeshafanyika na yakasihi wasaha. Watu wakatumia Qur'ani wakawatibia sio kwa Islam, na wakafanyaje? Na wakatibika. Ushahidi mmoja ndio kusomeni wa Abu Said al-Khudri kwa yule bwana aliyeng'atwa na nani? Na nyoka, wakatibia. Tena hadithi inasema alinyanyuka kama hajang'atapo na nyoka, na alikuwa hawezi tena, kashakuwa hali mbaya. Jamaa wakaenda wakachezea supu, piga mbuzi, kenda wakala mbuzi wao. Kul, waambie, bifadhilillahi, kwa fadhila za Allah, kwa maana kuwajalia kuwaletea Qur'ani, wa birahmatihi, na kwa rehema zake, manake kuwafanya Waislamu. Basi fabidhalika, kwa hayo tu, faliyafrahu, na wafurahie. Huwa khairun, hayo mambo ndiyo bora zaidi, mimma yajmauna, kuliko yote tunakusanya, si mapesa, sijui wewe unafurahia leo ukipata mapesa mengi, unafurahia sijui ukipata nyumba, sijui unafurahia ukipata mwanamke mzuri. Furahia kwa kupata Qur'ani ikawa ni mawaidha kwako, wawaidhika, unapata kuponya kupitia Qur'ani, unapata hidayatun irshadi, basi khairun mimma yajmaun, hilo jambo ni bora kuliko yote wanaokusanya watu. Hapo ndio pa furaha jamani, si penginepo. Qul ayuha rasul, sema ewe mtume, uambie linasi, uambie watu, sio waumini peke yao Waambie ma ji'tukum bihi, hicho kilichokujieni, min alqur'ani, kutoka kwenye Qur'ani, ambao hiyo Qur'ani huwa fadlu min Allah, ndio fadhila ya Allah. Kwa bifadhlillah ni nini? Alquran huwa fadlu min Allahi alaikum, juu yenu, wa rahmatu minhu, na rehema kutoka kwake, bikum, kuja kwenu. Fabifadhilillahi alaikum, basi kutokana na fadhila za Allah kwenu, wa rahmatuhu bikum, na huruma zake kwenu, biinzali hadha alquran, kukuhurumieni kwa kukuteremshieni Qur'ani hii. Fafarahu, furahieni, la bisiwahuma, si kwa vinginevyo visivyokuwa hivi. Kwa maana kufurahiwa ni hivyo, si vinginevyo. Fama jaahum bihi Muhammadun, ndio kile ambacho kaja nacho Nabii Muhammad sallam min rabbihi, kutoka kwa Mola wake, khairu, ndio bora jamani, mimma yajmaunahu, kuliko kile wanachokikusanya watu, min hitami dunia, miongoni mwa haya mambo ya kuhitimisha dunia, azail, ambayo dunia ni yenye kuondoka. Kul ayuha rasulu, sema ewe mtume, linnasi, waambie watu, sio waambie Waislamu, watu waambie, ma ji'tukum bihi, kile kilichokujieni, min alqur'ani, kutokana Qur'ani, ambayo hiyo ndio huwa fadhlun min Allah, ni fadhila za Allah, alaikum, kwenu, wa rahmatun minhu bikum, na rehema zake kwenu, bifadhlillah, fa bifadhlillah, basi kwa fadhila za Allah, alaikum, juu yenu, wa rahmatuhu bikum, na huruma zake kwenu, biinzali hadha alqur'ani, kwa kukuteremsheni Qur'ani hii. Fafrahu, furahieni, la bisiwahu, si kwa vinginevyo. Fama jaakum bihi Muhammadu, kile ambacho kakuleteeni Muhammadi, min rabbihi, kutoka hii ndiyo khairu. Khairu ni tafdhili jamani, Khairun ndiyo bora zaidi, mimma yajmauna, Khairun ni bora, mimma yajmaunahu, kuliko hayo yote wanaoyakusanya, min hitami dunia, katika masuala ya kuhitimisha dunia, zaidi yenye kuondoka. Sasa hapa wale ambao twaitumia aya hii kama ni ushahidi wa kusoma nini Maulid, kwamba tumeambiwa tufurahi, tunasema kwamba kufurahi kwa mazazi ya Mtume. Hapajatajwa Mtume hapa jamani, wala hapajatajwa Maulidi Nabii, lakini tuchukulie hivyo, tuchukulie Hivyo kwamba aya kumbe inazungumzia kufurahi na kusherehekea mazazi ya nani? Ya Mtume, si ndio? Waliopaswa kuifanyia kazi aya hii nani wa mwanzo? Si yeye Mtume mwenyewe na masahaba zake? Je, wao walilifahamu hivyo? Na kama walifahamu hivyo, waliwahi kukaa wakafanya hizo sherehe tunazozifanya sisi kusherehekea hayo masherehe tunayosema sisi kwamba tumetakiwa tushereheke? Waliwahi kukaa wakakusanyana mwezi kadhaa au mfunguo kadhaa, tupo eh? Japo mara moja iliwahi kutokea? Hakuna. Sasa ikiwa wao kumbe hawakufanya hivyo na aya kumbe inawataka wafanye hivyo, itakuwa Mtume kumbe hakuifahamu hii aya, na masahaba itakuwa pia hawakuifahamu aya. Sisi ndio tumeifahamu itakiwavyo. Kweli yakubalika hiyo? Wewe Muislamu, wewe kwa akili yako kweli inaweza kukubali akili yako kwamba sisi ndio tumefahamu ufahamu ndio? Maanake ikiwa hivi tulifahamu ndivyo ilivyo aya hii, basi wao watakuwa wameikosea hii aya kwa sababu hawakufanya hicho kitu. Wakati Mama Aisha radhiallahu anha aulizwa khuluqu nani, sifa za Mtume, tabia zake nini, akasema khuluquhu alquran, tabia zake we isome Qur'ani tu. Yani inavyosema Qur'ani huyo bwana ndivyo alivyofanya. Yani kaifasiri Mtume Qur'ani kimaneno na kivitendo. Sasa kwa yeye matendo yake hayakupatikana hivyo, jamani, sisi tunakuwa mabingwa sana kumpita Mtume kweli? Ndio maana hapa anasema alichokuja nacho Mtume khairun, hicho cha kwenu mtajua nyie. Kwa ufupi jamani, sisi hakitufalii kufanya katika dini, lakini isipokuwa kile kile ambacho alikifanya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala yasauna fahma dinina illa bima fahima bihi awwaluna au salafuna, nasema wala haitufalii sisi kufahamu dini yetu kinyume na vile ambavyo waliifahamu wale waliotutangulia wema. Ndio ufahamu sahihi peke yake. Walivyoifahamu wao dini wale salafu na salih, basi na sisi twalazimika tufahamu ufahamu ule. Tukiwa na ufahamu wetu mwingine tofauti na wao, wa kwetu utakuwa wa makosa. Na ndio maana mimi nauliza kitu kimoja, siku zote jawabu sipati, kwamba tunaona kwamba kama aya hii ilikuwa inazungumzia masuala hayo, basi lazima Mtume ingefanya na lazima masahaba ingefanyaje? Wengefanya. Hawakufanya. Mimi huwa nauliza hili swali moja, na nyie kaulizeni. Haya maulidi tusomayo sisi kwa mfano maulidi ya iya, maana maulidi kuna ya iya na nunia. Ya ye, sisi tunasoma maulidi ya ye ya Barzanji, yanaishia na ye mwisho, Ali ya, si ndio? Si ndio? Ya inaishia hivyo, si ndio? Haya, mwandishi wa kitabu amezoeleka kwa kujulikana Barzanji, yanaitwa Maulidi al-Barzanji. Tuko pamoja? Barzanji alipozaliwa Imam Shafi, Imam Ahmadi, Imam Maliki, Imam Abu Hanifa rahimahumullah, weshakufa weshasahaulikana, yeye ndo anakuja kuzaliwa. Mwanifahamu? Swali langu, hawa maimamu Shafi, Maliki, Ahmad na waliokuja huko nyuma, wao walikuwa wakisoma maulidi gani? Na huyu alikuwa hajazaliwa bado, hajaandika hichi kitabu. Mwanifahamu swali langu ninavyoliulizia? Kabla ya kuzaliwa huyu Barzanji, yeye kazaliwa Barzanji, aliandika kile kitabu kile Abtadul Imla bismi dhati aliyya, si ndio? Huyu yeye azaliwa awa maimamu ambao sie twawafuata hawapo tena ulimwenguni kwa miaka kadhaa. Na usikubali tu maneno yangu mimi, fuatilia.
Waambie fuatilia historia ya Imam Shafi, amefariki mwaka gani, Imam Ahmad kafariki mwaka gani, wote fuatilia. Halafu fuatilia vile vile na Barzanji kazaliwa mwaka gani, utaona ile sijui mnaita difference sijui iliyopo kubwa baina tokea kufa kwa wale maimamu na kuzaliwa yeye, mpaka azaliwe, akue, apelekwe madrasa, asome mpaka awe shekhe, aweze kuandika vitabu. Kabla ya kuzaliwa hawa maimamu wakisoma yepi? Kuna kitabu cha Kiswahili katafuteni, tafsiri ya maulidi haya ya Barzanji kilichofasiriwa na Sheikh Abdullah Saleh Farsi, kayafasiri yale kwa Kiswahili tupo eh? Na ni uzuri jamani kuyasoma kujua eh? Manake mimi yani nampa udhuru kwamba yeye mwenyewe muandishi kaandika kwa kheri kabisa, kwa sababu alichoandika yeye kaandika sira ya nani? Ya Mtume. Sio kwamba kaandika kitabu kawataka watu kwamba maana kuna watu wamchukia huyu kwamba yeye kaandika kitabu anaelezea sira ya Mtume kwa njia ya mashairi, wala hajafanya kosa katika hilo. Kwani kuandika sira kaandika yeye tu? Siko sira nyingi tu, Sira bin Hishami, Muhammadur Ridha, sijui Suratul Rasuli, tupo sijui Rahiki Makhtumi, sijui Nurul Yaqin na vinginevyo tele viko, si ndio? Kwa hiyo ni uzuri kama vile unavyochukua Sira bin Hishami ukasoma ukajua kwamba Mtume alizaliwa tarehe ngapi, tarehe ngapi akaenda wapi, ukajua kisomwe nacho ujue maana yake. Nafahamika? Kwa mimi simuoni kwamba labda kafanya kosa kuandika. Wala hajasema kwamba yeye kuandika kwamba watu wakae ndio wana wakisoma wajue maana yake. Kwa hiyo kanunue kitabu tafsiri ya Maulid al-Barzanji ya Sheikh Abdullah Farsi, kaelezea mpaka historia ya Barzanji, kazaliwa vipi, mtaa gani, mwaka gani, tarehe gani. Utapata kujua. Sheikh Abdullah Farsi kaelezea historia. Tena usije ukasema nitakijua kwa Kiswahili kaandika. Kaandika Kiswahili, mazali umekwenda shule japo darasa mawili matatu umepata, utajua kukisoma tu. Ili utakaposikia maneno we utapata kuchanganua. Yeye kaandika kitabu watu wasomeshane jamani. Hebu kwa mfano leo uchukue Nurul Yakini, au sio? Ile khulasa kwa mfano, au sio? Usome min hayati rasulillah, au sio? Sallallahu alayhi huwa rasulullah ila nasi kafa, sallallahu alayhi, au sio? Tusome tujue maana ya maneno haya anachokielezea. Kwa swali langu liko hapo jamani, kabla ya huyu bwana hajazaliwa huyu wa maulidi ya na kabla ya kuzaliwa na yule aliyeandika ya nuni nunia, huku nyuma kwa mtume, kwa masahaba, kwa matabiina, tabi'i tabiina, maimamu wakisoma yepi? Jawabu hulipewi. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kumbe hata maimamu tunaosema sisi tuwafuata, wao hicho kitu vipi hawakijui kwao. Sie tunkuwa watambuzi sana tuwapita wao. Jamaa, hatuna ubabe sisi wa kuijua dini kuwapita wao. Wao ndio wanaoijua dini na ufahamu wao wao ndio sahihi, sio wa kwetu. Hivi jamani, kwa mfano wale ambao twamfuata Imam Shafi rahimahullah, vile tunavyomkubali Imam Shafi kwamba ni mwana wa chuoni aliyeshiba, si ndio? Halafu yeye asifahamu hilo, uje ufahamu wewe alo, halafu wewe ufahamu wako ujione wewe ndio umpatia. Na yote atakayefahamu ufahamu kama ule aliyofahamu Imam Shafi, yoyote atakayefahamu ufahamu kama ule aliyofahamu Imam Malik, na yote atakayefahamu ufahamu kama ule aliyofahamu Ahmad bin Hanbali, kama alivyofahamu Abu Hanifa, Rahimahumullah, wewe ndio wasema na waonea huruma sana wale wapotevu. Maana yake si wapotevu wao, wapotevu na hao na wapotosha wewe. Wewe unkuwa jabari kiasi hicho kweli? Una ujabari huo kweli? Tumuogope Mungu. Hapa hapajatajwa maulidi. Tufike hapa eh? Inshallah. Shekhe anasema tufike hapa. Lakini tushaisoma sherehe hii haya. Ha? Tushaisoma?